Maafisa wakuu wa usalama walianza kuingia ikulu kuanzia mwendo wa saa 3 asubuhi kuhudhuria kikao cha dharura kilichokuwa kimeitishwa na Rais Uhuru Kenyatta kujadili kuhusiana na tatizo linaloendelea kuwakera Wakenya katika maeneo mbalimbali nchini. Ukosefu wa usalama. Tatizo ambalo limekuwa sugu hasa katika maeneo ya Busia na Bungoma, Tana River, Mandera kaskazini mashariki mwa nchi na maeneo kadhaa katika mkoa wa Kati. Na baada ya kuandaa kikao na maafisa hawa, Rais hakuchelea kufafanua mikakati ambayo serikali inaazimia kuweka kukabiliana na tatizo hili linalozidi kuwaacha Wakenya wengi kwa hofu. Akielezea kuwa serikali itatumia kila iwezalo kukomesha ukosefu wa usalama na kuwa idara ya polisi itaimarishwa kwa kuongezewa maafisa na kupewa vifaa zaidi vya kuhakikisha kuwa inatekeleza wajibu wake wa kudumisha usalama.
The position of the government is that we will equally not entertain a scenario where individuals will want to take advantage of their particular circumstance.
Kikao hiki kinajiri baada ya genge la majambazi wasiojulikana kuvamia vijiji kadhaa kwenye kaunti za Busia na Bungoma na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 10 huku wengine zaidi ya 100 wakijeruhiwa. Na kufedhehesha zaidi, wenyeji wa vijiji kadhaa katika kaunti ya Trans Nzoia, kaunti jirani na kaunti ya Bungoma, wanaishi kwa hofu ya kushambuliwa baada ya kupata vipeperushi vyenye maandishi ya vitisho kutoka kwa kundi lisilojulikana.
Upande wa usalama imeharibika kabisa, na ndiposa nataka kuambia serikali kwamba wacha tukue na mikakati mwafaka, ndiposa hii mambo ya insecurity isikuwe mbaya.
Imelazimu polisi kuwa macho, kwani haijulikani ni lini wavamizi hawa wanatarajiwa kushambulia.
Ningetaka tu kuhakikishia wananchi ya kwamba tuko macho na tuko tayari kabisa na hatutakubali ambayo imefanyika Bungoma ya kuja pande hii.
Aidha, ni juzi tu ambapo maofisa kadhaa wa polisi walipoteza maisha yao na wenyeji kadhaa mjini Mandera kuvamiwa na wahalifu, kando na mashambulizi ya wanamgambo na mapigano ya kijamii. Kando na Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo na manaibu wake wawili na mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi Ndegwa Muhoro, kikao cha leo cha rais kilihudhuriwa pia na maafisa wakuu wa polisi na wa upelelezi. Baada ya kikao cha leo cha rais na maafisa wa usalama wa ngazi za juu, macho yote sasa yanageukia maafisa hawa kuona namna watakavyokabiliana na tatizo la ukosefu wa usalama linalozidi kuwanyima Wakenya katika maeneo mbalimbali nchini usingizi. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.